Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Niliyoko mbele yenu naitwa Mchungaji Nabwike Josephat Mshani kutoka Tunduma. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye yeye ni rafiki wa Yesu. Mtu aliye rafiki wa Yesu huwa anajibiwa haraka na mahitaji yake yanajibiwa haraka. Anapoanza kumlilia Bwana, yeye naye anasikiliza mahitaji yake. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 14 na mstari wa 11, Biblia inasema naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake. Wa 11, Biblia inasema aliye wa kutusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie ee Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. Ee Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Haleluya. Biblia inazungumza kwamba Asa alipokuwa rafiki wake wa Yesu, Biblia inasema hivi, alipogundua kwamba anaenda vitani akaona hamna. Biblia inasema hivi, alipogundua kwamba anaenda vitani akaona hamna mtu mwingine wa kuweza, yeye ni rafiki wa kweli ambaye anaweza akanisaidia. Wakaingia kwenye maombi kumlilia Mungu, wakamwambia Bwana, tunaenda vitani, lakini hatujaona rafiki wa kweli ambaye anaweza akaingia pamoja na sisi vitani. Tunakuomba Bwana utusaidie. Haleluya, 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 utusaidie. Nataka kuzungumza neno moja ya kwamba huyu ambaye hana nguvu na yule ambaye ana nguvu ni wa aina gani? Bwana anataka ajitukuze kwa mtu yule aliye mnyonge, alafu aweze kujitukuza. Tunamwona kwamba Asa aliweza kupigana. Bwana aliweza kujitukuza kwa Asa ambaye alikuwa hajiwezi. Haleluya. Bwana huwa anatembea kwa mtu ambaye amedharaulika, alafu Bwana ajitukuze katikati yake. Bwana anataka kwa kile kinyonge ndipo Bwana anajitukuza. Asa alipogundua hivi akasema hatuwezi, hii jamii kubwa hii imezoea kupigana vita, sisi peke yetu hatuwezi. Ni lazima tumwendee huyu rafiki wa kweli, yeye atusaidie. Sehemu nyingine ukisoma nasema nitakuwa pamoja na wewe katika taabu. Huyu rafiki anaingia mpaka kwenye mateso, yeye anakuwa jirani na wewe ili aweze kujitukuza katikati yako. Haleluya. Biblia inasema hivi, Ee Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Asa anamlilia Bwana, anasema wewe ndiwe Mungu wetu. Kwa lugha nyingine, wewe ndiwe rafiki wa kweli, wewe ndiwe rafiki wetu, asikushinde mwanadamu. Haleluya. Kuna wakati mwingine unatakiwa umwambie Mungu kwamba Mungu, unajipanga, unamueleza, unamvuta Mungu awe jirani ili aweze ni lazima tumwendee huyu rafiki wa kweli, yeye atusaidie. Sehemu nyingine ukisoma nasema nitakuwa pamoja na wewe katika taabu. Huyu rafiki anaingia mpaka kwenye mateso, yeye anakuwa jirani na wewe ili aweze kujitukuza katikati yako. Haleluya. Soma katika kitabu Mambo ya Nyakati hiyo hiyo wa pili 15 na mstari wa kwanza, Biblia inasema ndipo roho ya Mungu ikamjilia Azaria mwana wa Odedi. Haleluya. Roho wa Mungu ikamjilia Azaria, yaani kwa lugha nyingine nabii. Roho ya Mungu ikaingia kwa nabii ili aweze kukutana na Asa, kwa sababu Asa ametoka kwenye vita. Kabla hajafika nyumbani asije akajivuna akajinua, kwa sababu Bwana amejitukuza katikati yake. Sasa kuna maagizo ambayo anapewa Asa. Haleluya. Moja hapo ukisoma Biblia inasema ndipo roho ya Mungu ikamjilia Azaria mwana wa Odedi. Mbili, naye Akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Haleluya! Biblia inazungumza, ni kweli mmemuona Mungu ambaye amekuwa rafiki wa kweli, lakini kuna maagizo ambayo anapewa baada ya ushindi, asije akajiinua, kwa sababu Bwana amejitukuza kwake. Kwa mtu ambaye alikuwa na nguvu, yeye akajitukuza kwa asiye kuwa na nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya! Biblia inazungumza ya kwamba akamtuma nabii kwenda kuongea na Asa kwamba mkiwa pamoja na Mungu, naye Mungu atakuwa pamoja nanyi, lakini Mungu mkimwacha, naye Bwana atawakimbia. Haleluya! Mpendwa, nataka nizungumze na wewe unayenisikiliza leo kwamba yupo mwanaume ambaye ukimkimbia. Haleluya! Biblia inazungumza ni ataonekana kwako, lakini ukimwacha naye atakukimbia. Haleluya, haleluya! Mtegemee Bwana. Akili zako na ufahamu pia mwachie Bwana. Kazi zako unazoweza kutenda mkabidhi Bwana, naye ataonekana kwako, lakini ukimwacha utaenda peke yako. Haleluya! Kuna hatari mbele yako, lakini ukimruhusu Bwana awe rafiki wa kweli, yeye atakuwa jirani na wewe, na Mungu akubariki. Kwa sasa niko katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma, mtaa wa Mkombozi. Namba zangu za simu ni 0753 49 44 33. Ukinitafuta kwa namba hizo utanikuta, na Mungu akubariki. Karibu sana. Tuna ibada ambazo zinafanyika siku ya Jumanne ni ibada, na siku ya Ijumaa ni ibada, siku ya Jumapili ni ibada kama kawaida asubuhi na jioni, lakini siku ya Jumamosi ni mahitaji ambayo yule mwenye mahitaji aweza kutukuta pale, mwenye shida ataombewa, na Mungu akubariki.